Kwa ushahidi huu uliopelekwa mahakamani, sidhani kama aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Hai atatoka salama. Hivyo ndivyo naweza kusema kufuatia kukaliwa koo na watu ambao wamejitoa kuwa mashahidi kufuatia kesi ambazo zinamwandama aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ambaye sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko mahabusu kufuatia kesi ambazo zimekuwa zikimkabili. Na hili hapa ndilo jarada ama haya ndo mashtaka aliyosomewa akiwa mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha. Unaweza ukajionea ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Mashtaka yameandikwa kama ifuatavyo. Nasoma verses number 1, ama hii tunaweza kusema washtakiwa. Wa kwanza ni Lengai Ole Sabaya, wa pili ni Enoki Togolani Mkeni aka Dikdiki, wa tatu ni Watson Stanley Mwahomange, huyu anajiita aka yake Malimungu. Namba 4 ni John Odemba Aweyo, anajiita Mike One. Namba 5 ni Sylvester Ladislaus Nyengu aka yake Kicheche. Charge makesi namba 1, count for all accused, statement of offense, leading organized crime. Yani kesi ya kwanza ni kuongoza kundi la uhalifu ama ujambazi unaweza kusema. Contrary to paragraph number 4 na paragraph 4 1D of the first schedule to 2 and second 57 column 1 and 60 column 2, both of Economic and Organized Crime Control Act number UCAB 200 RE 20019. Particulars of offense. Lengai Ole Sabaya on 20th January 2021 at various places within Arusha District in Arusha Region, being a public official in a capacity of District Commissioner for Hai District in Kilimanjaro, and in violation of his official duties, joined and together in collusion with Enoki Togolani Mkeni aka Dikidiki, Watson Stanley Mwahomange aka Malimwengu, John Odemba Aweyo and Mike One aka Mike One and Sylvester Ladislaus Nyengu aka Kicheche, who are not public officials, intentionally furthered the objective of a criminal racket by using the position of the said public official for a purpose of obtaining and undue advantage for themselves. Kwamba kwa tafsiri ambayo sio rasmi ni kwamba tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021, katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya ya Arusha mkoani Arusha, kwa kutumia cheo chake ama cheo cha umma, na ukiangalia kwamba yeye alikuwa ni district commissioner ama mkuu wa wilaya, alitumia madaraka yake hayo vibaya akishirikiana na watu tajwa hapo juu kwa ajili ya manufaa yake binafsi ama kusatisfy nini zake binafsi. Ya pili ni counter for the first accused statement of offense corruption transaction. Hii inahusiana na rushwa. Contrary to section 15 column 1 column 2 and 2 column 1 A and 2 of Prevention and Combating of Corruption. Hii kufuatia sheria ambayo inahusiana na kulinda kupambana na rushwa. Namba 3, statement of corruption transaction control, hiyo namba hiyo. Particular Lengai Ole Sabaya tarehe 20 Januari at kwa Mrombo area within Arusha district in Arusha region did he corrupt obtain Tanzania shilling 9 90 million Tanzania shillings only from Francis Evarist Mroso as an indictment for forbearing to report and initiate criminal proceeding against the said Francis Erasto Evarist Mroso, who at the material time was alleged to have committed tax evasion. Hii kwa tafsiri fupi ama kwa tafsiri ambayo sio rasmi inaelezea kwamba tarehe 20 Januari maeneo ya kwa Morombo alichukua rushwa kwa Francis Evarist Mroso ikiwa kama kumwepusha ama kumlinda na kesi ya ulipaji ama kukwepa kulipa kodi. Kwa mtuhumiwa alichukua kiasi cha shilingi milioni 90 kama kigezo cha kuto kumbainisha ama kuto kumbananisha kufuatia kukwepa kulipa kodi. Namba 4, statement money laundering. Hii ni utakatishaji wa fedha, na hii inaenda sambamba na kile kilichotajwa pale juu kwamba kuchukua pesa kama milioni 90 kwa ajili ya kumsamehe mtu kulipa kodi. Kwa hiyo inaenda sambamba na ile kwamba ni utakatishaji wa fedha. Particulars of the accused person ama wasifa ama wasfa wa watuhumiwa. Namba 1, name Lengai Ole Sabaya, umri miaka 34, tribe Masai, religion ama dini Mkristo, occupation civil servant, mfanyakazi wa umma ama mtumishi wa umma, resident Bomang'ombe ama makazi Bomang'ombe. Wa pili, jina Enoch Togolani Mkene, age miaka 41, tribe ama kabila Mpare, religion Christian, occupation peasant ama mkulima, and resident Arusha ama makazi ni Arusha. Namba 3, jina Watson Stanley Mwahomange, umri miaka 27, tribe Bena ama kabila Mbena, religion Christian, occupation businessman, residence au makazi Sakina. Namba 4, name John Odemba Aweyo, age haijabainishwa lakini ni mtu mzima, tribe Jaluo, religion Christian, occupation businessman, naye pia akiwa mkazi wa Arusha. Sambamba na hayo, inasemekana pia aliyekuwa OCD wa Hai na akahamishiwa Arusha, naye mwenyewe
Wakiwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha amekamatwa ama ameamrishwa kukamatwa na kuungana nao kwa sababu naye mashtaka hayo tajwa moja kwa njia moja ama nyingine anahusika moja kwa moja, hivyo wameomba ama ameombwa kuambatanishwa naye katika msafara huo. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, pia turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Bill Media, all updates on your hands.